Kimuonesha Mohamed Mo Dewji akiteta machache na Fred Michael Kouablan funga funga. Pengine unaweza kutusawijisha ni nini ambacho
Kiukweli siwezi kuelezea kila picha ama kila mazungumzo ambayo Mohamed Dewji alizungumza na kila mtu. Jana alizungumza na kila mtu kwa sababu alikuwa anakwenda anamsalimia
anampa neno.
Sasa itakuwa ni ngumu mno kusema kila mtu alimwambia kitu gani, lakini kila mchezaji alizungumza nao in general, alafu baada hapo akawa anazungumza naye mmoja mmoja.
Semaji, kwa mashine ambazo mlishusha mna lipi la kuambia wapinzani?
Hatuna mpinzani sisi mwaka huu. Sisi mwaka huu ni kuwafanya vibaya watu ambao wanakwenda kucheza na Simba Sports Club.
Labda akaunti ya Moi ibiwe tu, asiwe anatoa pesa.
Na hiyo haiwezekani. Kwa hiyo mwaka huu kusema ukweli, kwa timu tuliyokuwa nayo, mimi mpaka nawaonea huruma watu ambao watakuja kucheza na Simba. Hii Simba sio ya kawaida. Hii Simba kwenda kushiriki UEFA fulani hivi. Sio swala kuguna. Nakwambia ni timu ambayo ime hivi nyinyi muogopi nyinyi? Tuna Steve Mukwala, striker refu tunafanya tu
Kumbe ndo Steve.
Imo.
ndo Steve Mukwala.
Sakarefu semaji yule kwa goli.
Tuna Fred Michael, si mmeona namna ambavyo livyo Fred Michael limesuka twende kidoni, limependeza, shambuliaji la maana hilo.
Anaitwa
Yule
Ulisema Haruki, ulisema sasa Fred ni
Muisraeli mtoa roho huyo.
Tuna
yule wa airport semaji
nini mrefu?
Joshua Mutale SGR, mtoto anakimbia kuliko spidi ya mwanga.
yule wa airport.
Yani, kwa hiyo mwaka huu kusema kweli, mimi niseme tu kwamba hatuna mpinzani.
Israeli mtoa roho huyo.
Kila atakaye itakuwa vile mtu anayekanyaga moto. Ukikanyaga moto hakunaga option nyingine, ni kuungua tu. Yes, ndicho ambacho tunakwenda kukifanya safari hii.
Hata kama una viatu vya kwangu
Na mimi niseme tu kauli mbiu yetu mwaka huu ni ubaya ubwela, hatumwachi mtu, atakayekuja tunamfanya vibaya.
Nini semaji?
Ubwela.
Hebu rudia hiyo kauli mbiu.
Ubaya ubwela.
Maana yake nini?
Ubwela nini?
Ubwela imekaaje hapo?
hatumwachi.
Ubwela imekaa.
Yaani ubaya ubaya ndio mwaka huu, ndio kauli mbiu yetu, ubaya ubwela, tumwache mtu, atakayekanyaga lazima afe. Ndio mwaka huu.
Kwa mnaanza na ngao ya jamii Agosti.
Yes, tarehe 8 ya mwezi wa 8 insha Allah mnyama anashuka dimbani. Kwanza niwaambie, mnyama anarejea hapa tarehe 30 ya mwezi huu wa 7. Maanake ni kwamba tutakuwa na wiki tatu, wiki tarehe 1 ya mwezi wa 8. Maana 31. Asante. Mnyama anarejea hapa tarehe 31, maana yake tutakuwa na wiki tatu za maana pale nchini Misri. Yaani nitarudi huku na uwezo wa kuongea Kiarabu kwa sababu wiki tatu ni nyingi vibaya mno. Napishana tuna Waarabu, salamu alaykum, alaykum salam, kaifa alhali, ya tabaruk. Kwa hiyo nitarudi hapa nagonga Kiarabu vibaya vibaya.
Na mimi kwa sababu alikuwa Waisraeli pale nitakuwa naongea Kiebrania.
Yeah.
Mipango ya Simba Day mtaifanyia kule kule Misri.
Kwa mate pale. Hey.
Kwa hiyo tukirejea hapa tarehe 31, moja kwa moja mnyama anakwenda kwenye Simba Day tarehe 3 ya mwezi wa 8. Tukimalizana na Simba Day, moja kwa moja tunakwenda kwenye ngao ya jamii ambayo inaanza tarehe 8. I'm not sure mechi yetu itakuwa tarehe 8 ama tarehe 9, lakini siku hizo mbili zitakuwa ni siku za maangamizi. Na uzuri ni kwamba tunaanza na tusiyempenda. Kwa hiyo tunaanza kumfanya vibaya tusiyempenda mapema. Kwa ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ahmed, Simba imekuwa na kawaida ya kuishi na wachezaji wengi vizuri, wanaokuja na wanaoondoka.
Nao wamesema wanaanza na nyie.
Lakini tumeona Chama pamoja na kuwa ameondoka, lakini hamjampa mkono wa kwaheri kwa maana ya thank you. Kwa sababu gani?
Kwa nini hamjamtakia kila la heri yani?
Au nilijibu hilo mimi?
Au kuna muda wake?
Au nilijibu hilo?
Acha.
Yaani ile kila la heri Chama.
Kila heri
Thank
Tumtakie
Chama.
you.
mafanikio mema.
Thank you Chama.
Thank you hatujaona.
Atajisikia vibaya.
Kama mjamtakia kila la heri.
Ngoja najibu.
Amejipa mwenyewe.
Miaka 7, 6 sijui amekaa pale.
Sita.
Mingi.
Kwa kawaida kwa nchi za wenzetu miaka 6 kuendelea wanahesabika kama legend wa club.
Ile ni familia.
Ni familia yetu. Kwa hiyo inatakiwa tumwage,
Mpe heshima.
tumpe thank you.
Ila amejampa.
Kwanza lazima mtambue kwamba thank you hazijakamilika.
Muda mrefu.
Bado kuna wachezaji kadhaa hapo tutaachana nao. Sijui mmenielewa eh? Bado kuna wachezaji bado hatujatangaza kuachana nao wala hatujatangaza kuwapa thank you. Kwa hiyo tuweni na subira. Tutakapotoa thank you ya mwisho tukasema hii ndio ya mwisho, sasa ndo mtakuja kutuuliza mbona hakuna thank you ya Chama, mbona hakuna thank you ya mtu fulani. Lakini as we speak with you right now ni kwamba vitu vimo.
Tuendelee hapo hapo semaji.
Ni kwamba thank you bado hazijakamilika. Tunaendelea hapa katikati, tulistopisha thank you, tukaamua kwanza kuleta welcome, lakini baada ya timu kuondoka na thank you na welcome zinaelekea ukingoni, tutafungulia tena thank you nyingine pa pa pa. Kwa hiyo kila ambaye mnataka aagwe tutamwaga.
Isha au zimefikia ukingoni?
Welcome zinaelekea mwishoni mwishoni sana.
Kwa kuna mashine zitashuka.
Tunasajili kwa hasira wewe.
Semaji yule ambaye mmemtambulisha leo saa 6 umesema kwamba amechana mkataba wa upande wa pili, amesaini wa.
Amesaini wewe.
Yusuf Kagoma, kuna watu walimfuata akasaini hadi mkataba.
Acha utani.
Tukaambia wewe, Tukaambia wewe Kagoma mchezaji wa maana kabisa, wewe unaenda ukacheza huko timu ina wachezaji wazee kama watumishi ya bodi ya korosho, njoo huku ucheze na vijana wenzio.
Uliuona? Uliuona semaji?
Umeona bana? Kagoma akasema kweli bwana. Kwa hiyo amekuja zake sasa. Yusuf Kagoma anakwenda kudabo na Okejepha. Sijui unaelewa? Anajifunza vitu na Okejepha anajifunza vitu.
Na mdhamiri
Sasa kwa hiyo akachana mkeka wa wa wa.
sasa, lakini yaani
Akachana mkeka.
katika zote mliweka umri, mbona kwa nanilio wanasema kama mbona mmesahau swala la umri, swala la Kagoma pale kwenye taarifa.
Nani? Nani?
Taarifa zenu za wachezaji wa masajili wengi mnaweka
Hajaweka umri wake?
Miaka umri 22, 20,
umri, lakini Kagoma hamjaweka umri.
Chiko.
watoto wa 2000 jana.
Eti kwenye taarifa ya Kagoma hujaweka umri? Umeweka?
Ngoja nikuonyeshe sasa.
Lakini sio issue, Kagoma hawezi kuwa mzee. Huyu atakuwa na 21, 22 mpaka 23.
Ah, semaji 21 sio bana.
Tufanye 22.
Mtoto 2000.
Sasa Kagoma utamfananisha nani? Bado mtoto mdogo yule. Kagoma kaanza juzi tu hapo. Ta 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 huyu hapo.
Kwa Kagoma na Rama mkubwa Rama.
Wewe na Kagoma wewe mzee.
Bana, shukrani sana, safari njema.
Asante sana.